Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya marekebisho ya zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Pwani kwa kuongeza siku moja ili kutoa nafasi ya kuhamisha vifaa vilivyokuwa vikitumika katika vituo vilivyoanza kuandikisha tarehe 7 mwezi huu kwenda katika vituo vya awamu ya pili. Afisa uchaguzi wa mkoa wa Pwani Shangwe Twamala amesema kutokana na marekebisho hayo vituo vyote ambavyo vilipangwa kuanza uandikishaji kesho Julai 14 vimesogezwa mbele na hivyo uandikishaji utaanza Jumatano tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2015 na kumalizika tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2015. Tuungane na mwandishi wetu Joseph Chewale aliyoko mkoani Pwani kwa taarifa zaidi.
Awamu ya kwanza ya zoezi la uboreshaji na uandikishaji wa daftari la mpiga kura kwa mfumo wa kielektroniki BVR katika mkoa wa Pwani imekamilika hii leo ili kutoa nafasi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhamisha mashine zilizokuwa zikitumika katika vituo vya awamu ya kwanza kwenda kwenye vituo vya awamu ya pili. Afisa uchaguzi wa mkoa wa Pwani Shangwe Twamala amesema uhamishaji wa mashine kutoka vituo vya mwanzo kwenda vituo vya awamu ya pili kumeilazimisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanya marekebisho kwa kusogeza siku moja mbele ili kuwezesha mashine hizo kuhamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Marekebisho ni haya kwamba zoezi limeanza tarehe 7 hadi tarehe 13 leo, na tarehe 14 zoezi litasimama kidogo ili kuruhusu uchukuaji wa mashine hizo kutoka kwenye vituo vile vituo vya kwanza na kuvisambaza kwenye vituo vipya sasa vya awamu ya pili. Kwa maana hiyo tarehe 14 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya kusambaza vifaa, lakini pia kuzifanyia marekebisho zile mashine ambazo labda zitakuwa zimepata kasoro moja ama nyingine. Baada ya kufanya haya mazoezi sasa, awamu ya pili sasa itaanza tarehe 15 na kukamilika tarehe 21 mwezi Julai. Kwa hivyo lengo la kuwaita hapa sasa ni kuwaomba kupitia vyombo vyenu vya habari hivi mwatangazie wananchi wa mkoa wa Pwani wale ambao wanaguswa na awamu ya pili kwamba zoezi sasa litaanza tarehe 15 Julai na kukamilika tarehe 21 Julai.
Amewaomba wananchi wote wa mkoa wa Pwani ambao wanaguswa na awamu ya pili ya uandikishaji kuwa zoezi litaanza tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2015 na kumalizika tarehe 21 mwezi huu, na hivyo kuwaomba wananchi wote wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili wapate sifa ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye vituo vilivyopangwa kwenye haya maeneo ambayo zaidi kwa kweli yatakuwa ni yale maeneo ya mjini, kwa sababu zile zoezi la mwanzo lilianza maeneo ya mbali ya vijijini. Kwa hiyo sasa hivi hawa waandikishaji sasa wamesogea maeneo ya mjini. Kwa hivyo tuwasihi wananchi wetu wa mkoa wa Pwani wajitokeze tena kwa wingi ili waweze kuandikishwa. Siku zilizopo ni siku 7, watumie muda huo ili waweze kupata haki yao ya kupiga kura hapo Oktoba 2015.
Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.